Breez Online TV, the world comes to you.
Siamini kama kuna mwana CCM mzalendo ambaye anaweza akaassociate maendeleo nayoyafanya kwa chama changu na nafasi moja ya jimbo. Hizi nafasi zipo na zinakuja kwa ratiba ya Mwenyezi Mungu. Lakini wajibu nilionao ni kufanya kazi niliyopewa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya kuwatumikia wananchi wote bila kusahau chama kilichotuweka madarakani. Msingekuwa nyinyi wana CCM kusimama imara, kutafuta kura, kukubali kutukanwa, kuzomewa, na wengine hata mko mnapigwa, wengine mnavuliwa hata na nguo zenu za chama mkipita kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo na Kariakoo, lakini mlisimama imara kumpigania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni wakati wenu wa kula matunda ya jasho lenu. Na wala mimi siwezi kukaa kwenye kile kiti nikasahau jasho mlilolitoa, sababu na mimi nakumbuka ugumu na adha tulioipata 2015. Tuendeleeni kushikamana, tuunganishe nguvu. Wale wenzetu wala msiwe na hofu nao. Na ndio maana nalo pendekezo kwako mwenyekiti, nikikamilisha hiyo ofisi, mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, ninaomba uniruhusu badala ya ndugu yangu kaka yangu Mbowe kuendelea kulipa kodi pale Ufipa, basi tumpe jengo dogo ambalo wewe utaondoka, sababu amekuwepo miaka 15 bado ni mpangaji, na jana wamemchagua tena, ataendelea kuwa mpangaji. Mimi maombi yangu mwenyekiti, na kujengea ofisi yenye gorofa, mwachie Mbowe hapa akae angalau na wajumbe wake wa kamati kuu, wakati anajipanga panga namna ya kwenda mbele, kwa sababu bado anaendelea kulipa gharama kwenye kumbi badala ya kuwa na jengo lake mwenyewe. CCM oye! Ofisi yako hii mheshimiwa mwenyekiti itakuwa na facility zote za muhimu. Nilifikiri uwe na ofisi wewe mwenyewe, lakini pia uwe na ofisi inaweza kukupa nafasi ya kuwa na ukumbi wa watu 20 ukiamua kuitisha kikao chako kidogo. Lakini pia uwe na nafasi ya kukutana na halmashauri kuu yako. Ukumbi huo utakuwa gorofani ili mnaangalia mwendo kasi na kufurahia maendeleo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaye nafasi ya mwenyekiti wa vijana, tuna ofisi ya mwenyekiti wa UWT, tuna ofisi ya mwenyekiti wa wazazi, tuna ofisi ya katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, mwenezi, na tumehakikisha kwamba hata mkitaka kukaa pahala na kupiga upepo, basi mnapanda ile floor ya mwisho, kwa kule juu itakuwa ni terrace. Kwa hiyo mnaweza mkakaa pale mkapunga upepo huku mkijadili maendeleo ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Kinondoni. Mungu atupe afya njema ili tuendelee kuyafanya mambo makubwa na mazuri. Na kama alivyosema katibu wetu wa mkoa ni kwamba majengo haya yakikamilika yote takuwa kama tumetumia bilioni 2.5. Maana tunahitaji pia kuweka kioo kizito ili mnapojadili mambo ya siri, vikao vya siri, mtu wa nje asisikie. Sio wale ndugu zetu pale, kwa sababu kila mtu anapita pale, ni kama vile mko uani. Na tunahitaji ofisi yenye viwango. Lakini haya yote yanatoka wapi? Ni mapenzi ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mtu anaweza kusema bajeti ya serikali imechukuliwa na kujenga ofisi ya chama. Jiulize swali, bajeti ya kujenga ofisi za walimu 73 mpaka sasa zimekamilika, na ofisi moja ni milioni 350, zimetoka wapi? Mtu atajiuliza pesa zimetumika za serikali kwenda kujenga ofisi ya CCM. Muulize swali moja, wale watoto walioko Muhimbili takriban 200 wamefanyiwa operation na wengine 500 wanakwenda kufanyiwa operation, pesa zinatoka kwenye bajeti ipi? Mtu akikwambia bana, pesa za serikali zimetumika, mwambie yale magari 47 yanayotembea ya polisi mtaani ambayo yalikuwa yamekufa na yameoza, yamefufuliwa, yako barabarani, ni shilingi ngapi ulitenga kwa ajili ya kutengeneza magari? Mtu akwambia hela ya serikali imeenda kujenga ofisi ya CCM, muulize pale ukienda Mwananyamala utakutana na gorofa lenye uwezo wa kufanya operation ya kina mama wanne kwa wakati mmoja limejengwa. Muulize nani alitoa hizo pesa. Mtu akikwambia oh, mmechukua hela za serikali mmeenda kujenga ofisi ya chama, muulize tena. Ukienda Amana utakuta kuna gorofa la mama na mtoto, gorofa 3 na vitanda zaidi ya 50, wakina mama wamelala. Nani alitoa hiyo pesa? Akipiga kelele mwambie twende Chanika, utakuta na hospitali yenye vitanda 160 yenye gharama ya bilioni 8.8 iliyo na apartment za madaktari 28 familia wanalala bure na kula, wakikuta na vyombo mle ndani, muulize pesa imetoka wapi? Haya yote yamepatikana kwa sababu ya leadership nzuri, mapenzi mema na uaminifu nilionao kwa wananchi nao waongoza. Kwa hiyo tutajenga na tutaendelea kujenga ikiwa ni sehemu ya kumsapoti Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya ndani ya mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Nimalizie kwa kusema nimefarijika sana kuwaona vijana hapa wameonyesha burudani ya hali ya juu sana. Sasa Mwakifamba yeye ni rafiki yangu, lakini mtaalamu wa tasnia ya burudani pia, lakini naye mwenyekiti pia wa mkoa na naye pia mwenyekiti wa wilaya. Mimi nafikiri kuna haja ya kuandaa mashindano ya kata zote 102 za mkoa wa Dar es Salaam za vijana wa hamasa. Tuwe na siku moja ya kuonyesha mambo mazito. Na mimi ni waahidi wenye viti wa wilaya, atakayeshinda kuwa mshindi namba 1 katika wilaya kutoka kwenye kata, kikundi bora hicho tutakitafutia milioni 10. Atakayeshinda kwenye nafasi ya mkoa, tunafanya sasa usiku wa burudani. Siku hiyo hatutakuwa tena na rangi zetu hizi, ni siku ya kula bata. Lazima tusherekee miaka 5 ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya. Na usiku huo utakuwa ni usiku wa burudani wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Si ndio wanaojenga nchi? Wengine wanakula nchi, wengine wanabomoa nchi, lakini nyinyi ndio mnaojenga nchi. Kwa lazima tuandae kitu ambacho viongozi wetu hawa, mwenyekiti, waneki, makatibu hawa wa jumuiya zingine waje waone usiku wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na siku hiyo kama ni acrobat itakuwepo, kama ikiwa ni kudansi kutakuwepo. Tunafanya vurugu zote na tuwaonyesha kwamba CCM sio tu hodari kwa miradi ya maendeleo, bali ni hodari pia kwa kutoa burudani. CCM oye! Kwa hiyo mwenyekiti wangu wa wilaya, nifikishie ujumbe kwa mwenyekiti wetu wa mkoa, tujipange mwakani, sababu mwakani hatuna hofu na asilimia 88, 89 mpaka 90 za Dr. Magufuli, hatuna hofu nazo. Yaani hatuna hofu na madiwani kuwapata wa CCM, wala hatuwazi hilo. Hatuna hofu na wabunge, yani wala hatuna hofu. Mwakani ni mwaka wa kuburudika na kufurahia amani, kazi nzuri ya Dr. Magufuli, lakini kikubwa zaidi maendeleo aliyofanya kwa wananchi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba sana tuandae tukio moja zuri, na wale washindi wa mkoa wale lazima na wapata zawadi. Hiyo pesa watakayoipata wanaipeleka kwenye kuwekeza kuwa na miradi yao ya kiuchumi. Kwa hiyo mshindi katika wilaya akipata milioni 10 anaanzisha mradi wa nini? Kwa kuna kikundi cha burudani lakini kina mradi wa kujiendeleza kiuchumi. Na wale washindi wa kimkoa nao wanakuwa na mradi wao wa kiuchumi. Kwa hiyo nategemea itakuwa ni patashika nguo kuchanika. Wilaya itafanya mashindano yake na watatengeneza vikundi bora vitakavyoingia kwenye mashindano ya mkoa, na kwenye mashindano ya mkoa tunawajumuisha viongozi wetu wote, wazee wetu wastaafu, wanakuja kuona kazi nzuri ambayo vijana wameifanya. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa chama changu na kwa viongozi wangu chini ya mama yetu mpendwa Kate Kamba, mwenyekiti wetu wa mkoa, kwa malezi yake mazuri. Na mimi nakuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, chama hiki hakiwezi kusahaulika moyoni mwangu. Vingekuwa vile vyama vingine mimi nisingefika hapa, kwa sababu baba yangu hajasoma, Mama yangu ndio msomi darasa la 7. Na ukoo wangu sio mkubwa kiivo. Sasa ingekuwa kwenye vile vyama vyetu vile vingine, mimi wala nisingependa kufika hapa nilipofika. Lakini tunaona serikali ya CCM inawapa fursa watu wote, na hata wasiokuwa na majina nao wanapata fursa. Nani angemuona Chongolo leo? Chongolo kwanza jina lenyewe ni mgogoro, lakini naye kapata fursa. Ni mapenzi ya nini? Ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi na uhakika chama hiki ndio chama bora na kitaendelea kuwa chama cha mfano katika bara letu la Afrika. Wale wengine wale wacheni tu. Juzi wakati nimepost kwenye Instagram nikasema namuombea kakaangu kula, wamchague tena. Watu wanajiuliza sasa huyu anamuombea huyu kula ili iweje? Mtu wa mpinzani anaomba ashinde tena. Kama sasa unajua uwezo wake wa uongozi, hakivushi chama chake. Sasa kwa nini usimwombee mtu wa namna ile aendelee kuwepo? Na ndio maana ninakuomba chonde chonde mwenyekiti, kwanza Chama cha Mapinduzi kinao uvumilivu mkubwa, kinao mapenzi makubwa. Kwani Mbowe akiingia hapa na viongozi, si tunabadilisha tu hapa, badala ya ofisi ya CCM tunapaka rangi inakuwa ni ofisi ya nini? Tumewapangisha hapa. Mbowe anaingia huku basi, sababu pale Ufipa analipa kodi na ile kodi ni kubwa. Kuna kipindi mpaka mwenye nyumba alifika kuja kulalamika ofisini kwangu ya kwamba anacheleweshewa malipo yake. Nikamwambia nikiingilia mimi watasema siasa, vumilia tu baba, watakulipa. Sasa ni vyema tukamsaidia akapata ofisi hapa na mambo yakaenda vizuri. CCM oye! Nawatakia kila la heri na Mungu aendelee kuibariki mkoa wa Dar es Salaam, akibariki chama chetu cha Mapinduzi, na zaidi ya yote atuendelezee mshikamano, umoja na mapenzi thabiti. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.